Haya, mje vipenzi vyangu, wapendwa wangu, mje kumekucha na makucha yake. Haya, mje wapenzi wangu, mje mchangamshe akili jamani, time ya umbea, time ya kujuzana vitu vinavyoendelea, vinavyotokea na kadhalika. Haya, msogee eneo la tukio, eneo la tukio. Ah, hatari jamani. Basi nimemleta kwenu Gigy Money jamani, Gigi Mahela, Gigy Money. Jamani, huyu msichokijua ni wajina wangu, Huyu anaitwa Zawadi. Mimi mwenyewe pia naitwa Zawadi. Kwa huyu ni wajina wangu. Nimemleta wajina. Ila tu tofauti tabia zetu. Huyu wajina wangu pambe. Yaani Gift huyu. Ah, Gift huyu balaa. Bora hata Gift mimi. Yaani huyu ni balaa. Wajina wangu huyu mimi ni balaa jamani. He! Majina haya, majina kama ndo angekuwa tabia kwa wewe, ina maana na mimi tabia zangu zingekuwa kama za huyu. Yaani saizi ningekuwa wangu wangu sieleweki yani. Tafrani. Ah, Gift ndugu yangu wajina. Basi bwana. Nimemleta kwenu Gigy Money, Gigi Mahela. Jamani Gigi, jamani, jana ilikuwa ni birthday yake. Siku ya baba, mnajua jana ilikuwa ni Father Day, eh? Siku ya baba duniani. Siku ya baba duniani. Kwa hiyo Gigi tarehe yake ya birthday iliangukia pamoja na siku ya baba duniani, Father's Day. Basi Gigi bwana aliamua kuifanya birthday yake kusherehekea na watu wasiojiweza. Hiyo ilikuwa mchana, aliamua kupika vyakula vyake, akatoka navyo nyumbani na gari yake na pambe zake mbili tatu. Si unaona pambe hizo zimevaa vijola hatari. Na pambe zake mbili tatu,
Yake yenyewe kama ada na desturi, lakini ikawa hailingani na Uislamu kama ilivyokuwa.
akaingia mitaani, akawa anagawa chakula kwa watu wenye uhitaji. Si unajua mitaani kuna walemavu, kuna watu wasiojiweza, kuna wale watoto wa mitaani, kuna wengine wapo maskini ya Mungu lakini hawajui riziki wanapata wapi, wanakula vipi, wanaishi vipi, wapo humu mitaani.
Utapata Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika hili kama Waswahili akaanza kusherehekea, akawaita watu wake wakasherehekea, lakini sasa nadhani kwa mfano hivyo na waliozungumza na pia sikukuu za jumla za kwa popote utakapokuwa wanajali zile imani zao, utaifa wao, zipo chache.
Kwa hiyo jambo alilofanya Gigi sio jambo baya. Kwa mara ya kwanza namuona kafanya jambo zuri lenye akili. Yaani kwa mara ya kwanza namuona amefanya jambo zuri tu lenye akili. Ni jambo ambalo lina malipo yake.
Na kwanza wanajali pia
Unajua bwana, unapotoa hii ni kama sadaka, eh? Unaambiwa sadaka haipunguzi chochote katika mali ulizokuwa nazo, isipokuwa sadaka inaongeza.
ambayo hii inatokana na kutoka katika mwezi wa Ramadhani. Ndio maana ikaitwa Eid al-Fitr kwa sababu watu wanatoka kwenye kuzuia na kufunga, wanaingia kwenye kula.
Yaani unapotoa sadaka basi usijue kwamba utapungukiwa. Ukitoa sadaka basi huwa Mwenyezi Mungu anakuongezea pale ulipotoa.
Kwa wanasherehekea kwa kumaliza mwezi wa Ramadhani ambao walikuwa Ramadhani walikuwa wanafunga katika bara la moja katika hali ya Kwa hiyo pia ni sherehe Allah subhanahu wa ta'ala pia anaweza akabadilisha ile muda, lakini ikaanza salama.
Ndio maana tunaambiwa sana tujitahidi kutoa sadaka, kwa sababu sadaka hakuna kinachopungua isipokuwa unaongeza, na Mwenyezi Mungu anazidi kukufungulia milango ya baraka na kadhalika. Jamani, niwaambie kitu. Hata mtu uwe vipi, uwe na uchizichizi wako vipi, uwe wewe kama hivyo kama wenzetu hao wadangaji, uwe sijui muuni, uwe mlevi, uwe chapombe, binadamu tumeumbwa kwa kutokuhukumiana, isipokuwa tu tunaekana sawa na kurekebishana.
Lakini pia sikukuu ya pili ambayo ni Eid al-Adha kama alivyotaja, na yenyewe pia ina mnasaba wake wa watu kwenda kileleni kwenye mwenendo wa kawaida
Na ndio maana mimi hapa huwaga nawaleta watu nawaweka sawa na warekebisha kwamba hiki hivi, hiki hivi, kile unakosea, hiki ulitakiwa mwenzetu uwe hivi.
baada ya kufunga, ambao ni ibada makusanyo watu ulimwengu mzima, japo watu waafisha na si watu na mataifa yote ulimwengu mbalimbali.
Ushaona, lakini hatuhukumu. Kwa hiyo pamoja na ujinga wake, pamoja na udangaji wake, umalaya wake, lakini mwenyewe kaamua ajitolee sadaka.
Kwa katika hii sikukuu ya Eid al-Adha kuna kusherehekea sasa sikukuu ya watu wanaita ibada ambayo katika mzima ambao tunasema kuwa ni mkutano wa kimataifa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua sadaka ile imekuwaje, kwa katika fungu gani, kaipokea wapi. Kwa hiyo tusitake kujaji, tusitake kuhukumu. Hata ukitoa sadaka kwa kipi hasa mpaka utoe sadaka? Labda kwa kitu gani ulichokuwa nacho mpaka utoe sadaka?
Na ndio maana pia ikafungamana na pia mambo ya udhiya kuchinjwa.
Mtu wenyewe mlevi mbwa, mtu wenyewe mdangaji, mtu wenyewe mnywa pombe, unajitia kutoa sadaka.
Kwa hiyo ni moja katika siku ambazo
Hatwendi hivyo jamani, hatwendi hivyo. Mwenyezi Mungu ndo anayejua siri ya kila mtu, siri ya kila mmoja. Kwa hiyo mwenyewe ameamua atoe sadaka, ametoa sadaka. Lakini basi binadamu wakaanza kujaji, wakaanza kuhukumu, wengine wana comment ujinga, oh, unatoa sadaka mtu wenyewe unadanga, unatoa sadaka. Jamani, mambo hayaendi hivyo. Hata kama akiwa anadanga, akiwa anafanyaje, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua. Anayejua huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Msikute kuna wengine jamani wanafanya mambo mema, wanaonekana ni wema, lakini wanajificha kwenye hivyo vivuli vya watu wema, kumbe hawana lolote, ni washenzi, wana matukio ya ajabu, wana mambo ya ajabu. Basi Gigi aliweza kushare picha zake kwenye, alishare picha nyingine, lakini sisi wa Mbeya tukavifokoa fyokoa picha za zamani hizo za Gigy Money. Jamani, mnamuona Gigi alivyokuwaga mnene?
Nyinyi mnaotaka kupunguza mwili mumfuate Gigy mumuulize alitumiaga nini. Gigy alikuwaga mnene, tena hizo hapo mnaziona hajaanza kunenepa hapo vizuri, hapo ndo ana unene huo, lakini alinenepa zaidi ya hapo. Tukazifyokoa picha zake za zamani waambie, tukazipata ili tupate kushare na nyinyi mumuone. Huyo ndo Gigy Money na hizo ndio picha zake, vipenzi vyangu. Picha zake za muda za kitambo. Alikuwaga na mwili tu mwenyewe. Alikuwaga mshamba fulani hivi, mkulima fulani. Gigy shogangu nakutania. Huyo ndo Gigy Money. Tukazileta picha zake ili tushare na nyinyi mzione. Kwa hiyo basi bwana, ndo hivyo. Gigy bwana aliamua kujitolea sadaka kutoa hivyo vyakula. Baada ya hapo mambo yote yalienda kumalizikia huko club. Jamani, Gigy kama mnavyomjua ni mtu wa kunywa, ni mtu wa vibe, ni mtu wa pombe nyingi. Atakagi masiala, ana mbambamba akiwaga na jambo lake. Ana masiala, ana mbambamba akiwa na jambo lake. Basi bwana, ndo hivyo tukaamua kuzichokonoa hizo picha sasa. Tukazipata picha, tukasema tuje tuwapostie tushare na nyinyi. Jamani, Gigy alikuwa na nyama. Gigy alikuwa na mwili, alikuwa na mwili wake mzuri, alikuwa na nyama zake za kutosha tu.
Wala sauma fiha,
Ukimuuliza mwenyewe ulitumiaga nini mpaka ukapungua, anakwambia sikutumia chochote, eka eka zangu tu. Lakini ukiangalia ni eka eka kweli, ni eka eka kweli, kwa sababu Gigy hana kupumua, hana kupoa, ni mtu yuko juu juu, eka eka, hai hai, likitoka hili limekuja lile. Na hivyo kila siku kubadilisha watu. Ndugu yangu wewe, leo umeenda huku, maana riziki yao ipo humo. Riziki ya kwenye mziki sio kwamba ndo ndefu sana ndo kubwa sana. Riziki iko humo kwenye kuhangaika, mara leo Juma Bakari Asumani, tena mwenyewe afichi, anakwambia kabisa mimi nadanga. Nadanga ndo natafuta hela mama yangu ili ale, mtoto wangu ili ale, na majukumu nategemewa. Kwa hiyo ukiniona mimi nadanga sio namna gani vipi we nione, lakini mimi nadanga kwa ajili ya familia yangu. Yaani katika watu wanaongeaga, huyu mwenyewe anaongea, anaga shida. Yaani afichi. Sijui kama nyinyi, sijui mnaficha ficha, sijui mnadanga kwa siri. Ye huyu anaongea. Sasa hii ya ye huyu anaongea anakuambia mimi nadanga. Okay, all in all, Gigy bwana, tunakuishi happy birthday, uwe na maisha marefu, lakini upunguze mambo mengi, kazi na umri. Maila anakuwa mtoto wako huyo, watoto wanakuwa jamani. Kama hivyo nguo za uchi za nini, kila siku mimi sitaacha kuwapigia kelele jamani, wanawake wenzangu, ifikie hatua tubadilike, kazi na umri. Nguo za uchi zisizokuwa na maana tuacheni, japo wengine ndo riziki zenu zinapatikana humo, lakini mjitahidi kujibalance miili yenu, kazi na umri. Mawani yake sasa kama kobe mgeni na iko kiatu hizo skuna jamani, skonkoko na hiyo nguo sijui uliazimaga kipindi hiki.